Familia nyingi zina migogoro ya mirathi mahakamani,
Ndio. Kabisa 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 kabisa. Ni kweli kabisa.
na wengi ni watu waliodhulumiana, mpaka wengine wameuana kwa sababu ya viwanja na nyumba.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie hiyo laana haiwezi kuondoka.
Haiwezi.
Hakuna mtu anayekufa katika mateso akiwa anaipigania haki yake ambaye radhi yake itaondoka kwenye maisha yako.
Amen. Yes.
Yaani unaweza ukadhulumu watu kiwanja au nyumba, watoto wakala uwe ukafanya unavyotaka, lakini ile adhabu ulioisababisha inafuatilia mpaka kizazi cha nne.
Yes. Ni kweli. Yes. Amen.
Kuna vitu hiyo familia haitakaa irithi au ipate kabisa.
Kabisa kabisa. Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu aliyedhulumu.
Ndio. Amen.
Sasa yule mtu ambaye alikosa mtetezi, alikosa wa kumsaidia, akawa anaugulia, akafa na ule uchungu, ameuawa kwa sababu ya kiwanja chake na nyumba yake.
Yes. Amina. Ndio. Ndio.
Na kuambia hiyo adhabu unayoileta kwenye hiyo familia ni adhabu mbaya ya vizazi.
Yes.
Watazaliwa watoto ambao wengine wataweza kuzaliwa vilema,
Yes. Amen.
wanaweza wakazaliwa wana ulemavu wa akili au wa viungo au magonjwa,
Kabisa kabisa kabisa. Yes. Yes.
vidonda visivyopona,
Ndio.
vifo vya hatari.
Yes. Yes.
Watu wengine wanapokufa huwa wanalala na wanaaga, lakini ninyi mtakufa vifo vya ajabu vya mateso.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Unaugua miaka 5, maumivu, unaoza kiungo kimoja badala ya kingine, kufa haufi.
Maumivu. Yes. Kabisa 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 kabisa. Yes. Yes.
Nenda hospitalini Ocean Road, nenda Muhimbili, kuna watu wanapita katika mazingira magumu, anatamani Mungu toa hata roho yangu, roho haitoki, lakini wadudu wanatoka, madaktari wana kazi ya kutoa usana wadudu kila siku kwenye vidonda vyao.
Magumu. Haitoki. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Na inawezekana wao hawajui aliyetenda kosa ni mtu mwingine, lakini wao wamerithi ile laana katika familia.
Ndio. Mwingine. Yes. Amina.
Ukiota usiku unatembea katika barabara yenye matope, kuna laana kwenye familia yenu.
Yes. Yes. Yes.
Ukiota unajisaidia kwenye choo cha zamani kibovu, kuna laana kwenye familia yenu.
Yes. Yes. Ipo.
Ukiota unatembea umebeba kuni kwenye usingizi wako, kuni kavu, au unapita jangwani, kuna laana kwenye familia yako.
Yes. Amen. Amina.
Ukiota unaishi kwenye vinyumba vya msonge vile vya zamani, vya kijijini vile ambavyo vya zamani vile, una laana kwenye familia.
Amina.
Hata ukijenga mjini, hiyo nyumba itakuja kuuzwa, aidha kuchukuliwa na benki au kwa namna yoyote, urudie maisha yale yale uliyoyakimbia katika familia ya kale.
Ipo. Yes. Yes. Kabisa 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 kabisa.
Kuna laana, kuna watu wana laana za kujenga, kuna watu wana laana tu za kurithi kiwanja.
Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Yaani kutatokea ugomvi, utanunua kwa gharama kubwa, itatokea ugomvi, utanyang'anywa hata mahakamani hicho kiwanja, au migogoro tu ushindwe kuendelea, kwa sababu kuna laana ya umiliki wa ardhi katika familia.
Yes. Ipo.